Ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa madhambi makubwa dunia hii ni mtu kuyaweka manii yake kwenye uchi ambao si halali yake. Siku ile wewe unataka kuzini, unaziondosha nguo za mwanamke au mwanamke anavua nguo zake, arshi ya Mungu inatikisika kwa dhambi inayotaka kufanywa na mtu wewe mdogo ambaye unaweza ukadhuriwa na mbu na ukapoteza maisha yako. Leo unataka kuzini. Ndugu zanguni katika imani, swali la zina sio la kawaida. Wewe umewazini watu wangapi mpaka leo? Kumbuka siku ambayo uume wako utakuja kutembea moto kama inavyotembea umeme kwenye tarefu lile. Kumbuka siku ambayo wewe kama ni mwanamke utakayokuja kutungikwa kwa uchi wako ndani ya moto wa Jahannam, na hata ukiwa ni mwanamme. Kumbuka siku ambayo ukiingizwa kaburini mzinifu wewe, Mungu atakuletea tanuri la moto kuanzia kaburini. Wanazuoni wengi wamesema hivyo kupitia ndoto ambayo ni wahai, ndoto ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba aliona kuna tanuri juu jembamba kama lilivyo tanuri, chini ni pana, lakini huku chini huku kuna watu wameingizwa, wanaume na wanawake, wako uchi, wanapiga makelele, na akaona ule moto unawaka chini unakuja juu. Kila unapokuja juu wanaungua na huku wanapiga makelele, na ukitaka kuzimika unakuja mpya. Hii ndiyo adhabu ya mzinifu kuanzia kaburini, lakini na hii ndiyo adhabu endelevu ndani ya moto wa Jahannam kama hatatubia.